1 to 3. Numbers 22, actually soma 1 to 4. Numbers 22, tutaanzia hapo 1 to 4.
Ningĩ ciana cia Isiraeli ikĩgwata rũgendo ikĩamba hema ciao werũ-inĩ wa Moabi, mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani o kũu Jeriko. Nake Balaki wa Ziporu akĩona maũndũ mothe marĩa Isiraeli mekĩte Aamori. Nao Amoabi magĩĩtigĩra andũ acio mũno, nĩgũkorwo maarĩ aingĩ, magĩgĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Amoabi acio magĩkĩra athuri a Midiani atĩrĩ, rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ nĩgĩkũng'aria indo ciothe iria irĩ gũkũ gwitũ, gĩcicine biũ o ta ũrĩa ndegwa ĩhukagia nyeki werũ-inĩ ĩgathira biũ. Nake Balaki ũcio wa Ziporu nĩwe warĩ mũthamaki wa Amoabi matukũ macio.
Amen. Ati kisha wana wa Israel wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balak, tunaona hapa kwanza Waisraeli wamepiga kambi katika nchi tambarare ya Moab. Walikuwa hiyo ng'ambo ya mto Yordani, across River Jordan. Bwana apewe sifa. Karibu na Yeriko, na hakika Yeriko ndio walipovuka Jordan walielekea Jericho. Lakini sasa wako karibu na Jericho. Tuliona hapo mbeleni last Sunday ya kwamba walikuwa wametoka kushinda wafalme hodari, mfalme Sihoni na hata Og ambaye ilikuwa ni jitu la mtu kulingana na size ya ile kitanda yake tulipokuwa ile tulikuwa tumepatiwa dimensions yake. Bwana asifiwe. Na sasa wamepigana pale na Waamori, wameshinda na hata wamenyakua ardhi. Sasa wako na nchi ambayo wanaweza ita yao. Sio bado hawajapata yote, lakini they have part. Bwana apewe sifa. Sasa wako mahali ambapo hata wanaweza ita nyumbani, sababu hapo mahali wako hata mwishowe, kumbuka tuliona kwamba watapatia akina Ruben, watachukua part of hizo nchi. Bwana asifiwe. Na sasa wako hapa wameshinda. Kizazi hiki tunakiona ni kizazi ambacho kimebarikiwa, ni kizazi ambacho kiko na ushindi, wanaenda wakishinda. Sasa already wako na nchi wanaweza ita yao. Mungu amewabariki, ametembea nao. Hata kati yao tunaona wakishukuru Mwenyezi Mungu. Wanapokosa tunaona hata wakirudi kwa Bwana na kusema tumekosea, Musa tuombee. Bwana apewe sifa. Sasa tunaona kizazi ambacho hakika kinatembea katika favor ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu ambao wanaweza imba wakisema we are walking in favor. Bwana asifiwe. We are the chosen generation. Bwana apewe sifa. Sababu hakika tunaona favor ya Mungu juu ya hawa watu. Na sasa hapo tu tunaona ati na Balak mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israel wametendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo Balak ni mfalme wa Moab. Aliogopa kwa sababu ya yale aliona Israel wametenda. Israel wamepiga Waamori, wameshinda. Israel walikuwa ni wengi, na hiyo jambo ikafanya Moab kuogopa. Bwana apewe sifa. Wakaogopa sana sababu ya Israel. Wakaona hawa watu ni wakubwa, sababu kumbuka wale watu Israel wamepiga pale mbele kabisa walikuwa wamepiga Moab. Bwana asifiwe. Waamori walikuwa wamepiga wa Moab hata wakachukua nchi yao kiasi fulani. Na sasa Israel wamekuja wamepiga Waamori na wamechukua hata hiyo nchi. Kwa hivyo Wamoab wameogopa, sababu wameona hawa watu wanakuja, they are more powerful. Bwana asifiwe. Ikiwa wamepiga adui zetu na wamewashinda, na hao adui walikuwa wametushinda, kwa hivyo ni kumaanisha wana nguvu kutuliko. Na sasa Balak ameanza kutetemeka, ameanza kuogopa. Nchi ya Moab wameanza kutetemeka.
Wamefadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli na hata ushindi wao, sababu hawa watu wameenda wakishinda. Moab akawaambia wazee wa Midiani. Sasa tunaona Moab na Midiani wameanza kuongea pamoja, wameanza kushikana. Moab sasa ananena na wana wa Midiani, akaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashambani. Na Balak mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moab zamani zile. Sasa anaambia Wamidiani ni kama sasa wafanye coalition, washikane, sababu hawa watu Israel ambao wanakuja wataramba vitu vyote, anasema kama vile ng'ombe inavyolamba manyasi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao wanajilinganisha na nyasi na wanaona Israel ni kama ng'ombe. Kusema kweli, nyasi haina nguvu mbele ya ng'ombe. Bwana apewe sifa. Sababu ng'ombe ina nguvu, itakula hiyo nyasi. Na hao wanajilinganisha hivyo. Ukikumbuka ya kwamba Israel walikuwa nao wamejiita panzi pale mbeleni. Bwana asifiwe. Walikuwa wamesema wao ni mapanzi na wale watu ni majitu. But this time tunaona Mungu alipokuwa pamoja nao, sasa wale wengine ndio wanawaita wao wako na nguvu. Bwana asifiwe. Ati hawa ni kama ng'ombe vile inakuja ikilamba manyasi, watachukua vitu vyote, watamaliza vitu vyote. Kwa hivyo tunaona mfalme ambaye ameogopa, amesikia ushuhuda, ameona ushindi wa hawa Israel, na sasa ndani yake ameanza kutetemeka. Bwana asifiwe. Hata wajakutana, hata wajapigana, hata Israel haijakuja kuwapiga, but already wameanza kutetemeka. Hebu tuendelee, soma 5-6.
Agĩkĩrekereria Balamu wa Beori andũ makinye Pethori gũkuhĩ na rũũĩ rwa Farati, bũrũri wa ciana cia andũ ao, makamwĩte mamwĩre ũũ: Atĩrĩrĩ, nĩ harĩ andũ haha-ĩ, na moimĩte Misiri, na rĩrĩ, maiyũrĩte gũkũ thĩ guothe, nao maikarĩte mang'ethanĩire na niĩ. Tondũ ũcio ndagũthaitha ũke ũnumĩre andũ aya magwatwo nĩ kĩrumi, tondũ mena hinya kũngĩra, na hihi ndirĩ hinya ngĩhotana nĩgetha tũmahũre, na nĩguo hote kũmarutũrũra moime bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ mũndũ ũrĩa we ũrathimĩte nĩarathimĩkaga, na ũrĩa ũrumĩte nĩagwatagwo nĩ kĩrumi.
Amen. Ati basi akatuma wajumbe. Huyu sasa mfalme wa Moab Balak akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Bwana asifiwe. Sasa tunaona Balak anapozungumza na Wamidiani haiti jeshi lake, yeye ni mfalme. Na wale wafalme wengine tumeona mara mingi walipoona Israel walileta jeshi yao kukabili Israel. But this time tunaona Balak haiti majeshi yake kwanza. Bwana asifiwe. Badala ya kuita jeshi yake, the first thing Balak anaitisha, anataka laana kwa Israel. Bwana asifiwe. Alielewa ya kwamba nguvu ya Israel sio nguvu ya kawaida. Hawa watu kuna kitu ndani yao, Mungu wao anawapigania, sababu wanasema hawa ni watu ambao wametoka Misri. Kwa hivyo alielewa historia ya Israel, alijua ya kwamba hawa ni wale walikuwa chini ya Farao na wakatoka Misri. Bwana apewe sifa.
Ambayo haikuwa jambo rahisi. Na sasa vile wanakuja, wanaenda wakishinda, wanaenda wakichukua kila kitu. Na kwa hivyo ameogopa, akajua kwamba nguvu ya hawa watu imetoka kwa Mungu wao. Bwana asifiwe. Sio watu wa kawaida. Tena anawaona wakiwa wengi, sababu wanasema wamefunika nchi nzima. Na tukiona strategy ama mpango ya Balak ya vita, yeye sasa aliingilia vita hii na njia nyingine. Yeye sasa alikuwa anaenda kuanza vita ya kiroho. Bwana asifiwe. Ameona physically hawezani na hawa watu. Sasa anataka kuwapiga kiroho. Bwana asifiwe. Walaaniwe, because wakishalaaniwa hawatakuwa na nguvu. Wanaona maybe after wamelaaniwa, yeye sasa atakuwa na nguvu ya kuwapiga because they are cursed. Bwana apewe sifa. Labda ataweza sasa kuwafukuza sababu already wamekuwa weakened kiroho, kwa kuwa yule mtu ambaye anaitwa Balaam amewalaani. Bwana asifiwe. Tunaona hapa Balaam alikuwa basi ni mtu mashuhuri, ikiwa mfalme alimjua na mpaka anatumana aende aletwe kutoka kule yuko. Bwana asifiwe. Na si ati ni neighbor tu hapo. Tunaona hakika lazima hiyo ilikuwa labda safari kwenda kumleta Balaam kulingana na vile tunadescribiwa. Kwa hivyo Balaam ni mtu mashuhuri, mtu ambaye labda eneo lote pale walikuwa wakimjua, ambaye ako na nguvu sio za kawaida, ni mtu ako na nguvu fulani za kiroho, sababu mfalme anasema najua wewe Balaam, yule mtu unalaani hulaaniwa, yule umebariki hubarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama nabii ama mtabiri ambaye baraka na laana zake zinaaminika. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye watu walikuwa wanaogopa wakijua, huyu mtu akikulaani umelaaniwa, huyu mtu akikubariki umebarikiwa. Bwana asifiwe. Balak sasa ameenda alete Balaam, alete mtu aje, huyu mtu mashuhuri ambaye ako na mdomo ambayo inaweza haribu au kujenga. Bwana asifiwe. Sasa anataka amlete yeye. Tunaona kwa hivyo Balak ni mtu anaamini kwamba maneno iko na nguvu. Bwana asifiwe. Na huyu ni mtu ambaye anataka sasa iwe ni vita spiritual, apige hawa Israel, sababu physically hawawezi. Na katika kusema hivi, sababu wanataka walaaniwe, in a way watakuwa wanaenda kinyume na ile ahadi Mungu alimpa Abraham ya kwamba atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani. Bwana asifiwe. Bila kujua, Balak sasa anaenda against kile ambayo Mungu alikuwa ameahidi Abraham. Bwana asifiwe. Na sasa lakini yeye anamleta huyu jamaa aje, sababu yeye akibariki watu hubarikiwa, akilaani watu ulaaniwa. Bwana asifiwe. Na huyu Balaam ndio ni mtu tunaona hakika anajulikana, na pia hata kuna maandishi ya zamani ambayo walipata in the 1960s I think, ambayo inaongea, waliona mahali jina ya Balaam imeandikwa pale. Kwa hivyo ni mtu ni kama ameshazungumziwa sio tu kwa Biblia peke yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama mtu alikuwa anajulikana pale mbeleni. Wanaita siku Allah or something. Hiyo maandishi ilikuwa imeandikwa kwa ukuta fulani ambao waligundua in the 1960s. Bwana apewe sifa. Imemtaja Balaam huyu huyu tu ambao tunasoma kumhusu ndani ya Biblia. Haya, sasa wamesema wamuite. Wakuje sasa walaani Israel. Waanzishe vita ya kiroho dhidi ya Israel. Waondolee kibali ambayo wamekuwa wakitembea nayo thus far. Bwana apewe sifa. Mpaka sasa kuna kibali imekuwa juu yao. Kuna vile Mungu amewapigania, amewaongoza. Lakini sasa Balak anataka awaondolee. Maybe watakuwa weak. Labda hawata, baada ya kulaaniwa nikienda sasa kuwapiga hakika nitawaweza. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. 22 tuingie hapo 7.
Athuri acio a Moabi ona athuri a Midiani magĩgĩthiĩ makuĩte indo cia nduhi nĩ ũndũ wa ũgo. Indo cia nduhi nĩ ũndũ wa ũgo.
Soma 7 eh?
Magĩgĩkinya kwĩ Balamu makĩmũhe ũhoro wa ũrĩa Balaki oigĩte.
Tunaona sasa wazee wa Moabu wametumwa na mfalme na wazee wa Midiani wamechochewa na huyu mfalme wa Moab Balak. Wameelewa kile Balak anasema. Hata wao basi wamekubaliana naye, sababu tumeona wameshikana wazee wa Moab Na Midiani wakaenda wakichukua ujira ya uganga mkononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balak. Kwa hivyo sasa wakabeba hata pesa ya kwenda kumpatia Balaam. Bwana asifiwe. Kuna muungano hapa kati sasa ya Midiani na Moab. Kumbuka wa Moab walikuwa ni watoto wa Loto. Bwana apewe sifa. Walikuwa watoto wa Lot. Bwana apewe sifa. Ama Lutu. Midiani nao walikuwa ni wazao wa Abraham kwa yule mwanamke ambaye aliitwa Ketura. Bwana apewe sifa. Hapo ndio sasa Wamidiani walitokea pale. Alafu wa Moab tena walikuwa ni watoto wa Lutu. Bwana apewe sifa. Na sasa wameshikana. Na tunaona wakienda sasa kumuona huyu mwaguzi ama huyu nabii ama huyu hata kama ni mganga. Bwana apewe sifa. Wamebeba pesa yao ili waende kwanza wampatie. Ilikuwa ni desturi ndio ambayo imeendelea mpaka wa leo, watu kubeba shopping kwa huyo nabii. Bwana apewe sifa. Sasa wamebeba kama kawaida tu, wanajua, in fact ilikuwa inajulikana lazima waende kwanza wampe kitu alafu awatabirie ama awaambie vile atawaambia. Wakaleta pesa ya kulipa unabii au kulipia hii laana ambayo wameenda kuchukua. Kwa hivyo hii huduma ya Balaam ilikuwa ni huduma ambayo wewe ungenunua kwa fedha. Bwana asifiwe. Ukitaka services zake ungempa fedha naye akufanyie vile unataka. Bwana asifiwe. Na wamefika pale na kumwambia yale yote ambayo wameambiwa wamwambie. Naye huyu Balaam ni mtu wa aina gani? Hebu tuingie hapo 2 Peter 2. Chapter 2, 2 Peter 2:15. Soma 15, 16.
Na nĩndĩrĩkagĩrĩra kĩo nĩgetha ndarĩkia gũkua mũkahotaga kwĩririkania maũndũ macio mahinda mothe.
Soma tu 15.
Na nĩndĩrĩkagĩrĩra kĩo nĩgetha ndarĩkia gũkua mũkahotaga kwĩririkania maũndũ macio mahinda mothe.
Hiyo ni waraka wa pili wa Petro 2. 2 Peter 2, acha nisome kwa Kiswahili. Wakiacha njia iliyonyooka wakapotea wakitafuta njia ya Balaam mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Bwana apewe.
Sorry, sikusoma 15, nimesoma 1, sorry. 2:15, let me read. Gũtiga nĩmatigĩte njĩra ĩrĩa nũngarũ makora magakĩgera njĩra ĩrĩa ya Balamu wa Beori ũrĩa wendaga mũno kũheo mũcara ũrĩa wa gwĩka ũũru.
Amen. Kwa hivyo tunaona huyu ni mtu ambaye, hebu tusome tu hapo the same 2:15.
Which have forsaken the right way and are gone astray, following the way of Balaam the son of Bosor, who loved the wages of unrighteousness.
Amen. Kwa hivyo huyu mtu ambao wanatembelea, tunaona hata akitajwa kwa New Testament ni mtu ambaye alipenda ujira wa udhalimu. Bwana apewe sifa. Wages of righteousness. Unrighteousness, sorry. Huyu ni jamaa ambaye alipenda pesa pia. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye hakika hata hivyo wamemletea shopping ataifurahia. In fact unazungumza lugha yake wakati unaleta vitu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Balaam sio ati ni mtu mzuri. Bwana asifiwe.
Huyu si ati ni mtumishi mzuri, huyu ni jamaa ambaye mara kwa mara kwa Biblia anatajwa na tutaenda tukiona nini iko ndani ya roho yake. It's not that he was righteous. Bwana asifiwe. Hakuwa mtu mzuri vile, sababu hata tukiona tu tunaona tu slowly ya kwamba sio mtu mzuri vile. Na sasa wameenda kwake na wakamwambia maneno ya Balak. Wakaenda wakamwambia vile Balak anataka ya kwamba yeye aandamane nao warudi kule aende alaani Israeli. Hebu tusikie vile atasema. Endelea 8. To read Numbers 22, soma 8 to 12.
Nake agĩkĩmera atĩrĩ, rarai gũkũ ũtukũ ũyũ, na nĩngũroka kũmũcokeria ũhoro o ta ũrĩa Jehova arĩnjĩra. Nao anene acio a Moabi magĩkĩrarania na Balamu. Nake Ngai agĩkora Balamu akĩmũũria atĩrĩ, andũ aya nĩ arĩkũ mwĩ nao? Nake Balamu agĩcokeria Ngai atĩrĩ, nĩ Balaki wa Ziporu mũthamaki wa Moabi, ũndekeirie andũ akoiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa moimĩte Misiri nĩ maiyũrĩte gũkũ thĩ guothe, na rĩu gĩũke ũnumĩre andũ acio, na hihi ndirĩ hinya ngĩhũrana nao ndĩmarutũrũre.
Amen. Ati akawaambia. Sasa wamekuja wakamwambia maneno ya Balak. Naye Balaam anawaambia basi kaeni hapa, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moab wakakaa na Balaam. Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaam akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ameambia watu wangojee, aende kwanza, labda ajue kutoka kwa Mungu. Na Mungu kumbuka, anamuuliza Balaam swali, ni akina nani hao? Na tujue kwamba Bwana akikuuliza swali, ndugu na dada, usidhanie anakuuliza ndio umpe habari. Bwana asifiwe. He knows all. Bwana apewe sifa. Haulizi ati what's the latest? Nini inaendelea? Vile sisi tunauliza kwa habari na kumefika aje? Bwana asifiwe. Anamuuliza, na sasa inamlazimu Balaam kueleza hii ombi ambayo imetoka kwa Balak, ambayo yeye mwenyewe ameshaikaribisha ndani yake. He was ready to go. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa inamlazimu aseme kuhusu hiyo ombi ambayo amepewa, ambayo sio nzuri. Aambie Bwana, hawa watu hivi ndivyo wamepanga. Mungu akamwambia Balaam, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Jibu la Mungu, usiende nao, usiwalaani watu hao, kwa sababu watu hao wamebarikiwa. Bwana asifiwe. It was very clear Bwana alipomjibu, don't go with them. Hawa watu usiwalaani, hawa watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Yani it was clear kile Balaam ameambiwa. Kwa hivyo akasemaje? Hebu tuendelee. Soma 13 14. Oh, ulikuwa umesema 12?
Sijasoma 12, hata 11
Oh, soma.
Ngai agĩkĩra Balamu atĩrĩ, aca ndũgũthiĩ nao, ningĩ ndũngĩruma andũ acio nĩ ũndũ nĩ arathime. Nake Balamu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩra anene acio a Balaki atĩrĩ, wĩinũkĩrei mũcoke bũrũri wanyu, nĩgũkorwo Jehova nĩaregete kũnjĩtĩkĩria tũthiĩ na inyuĩ. Nao anene acio a Moabi magĩgĩũkĩra magĩkinya kwĩ Balaki makĩmwĩra atĩrĩ, Balamu nĩ arega kũrehane na ithuĩ.
Ningĩ Balaki akĩrekia anene angĩ.
Hapo tu hapo. Balaam ameshaambiwa na Mungu usiende na usilaani hawa watu. Hawa watu wamebarikiwa. Na Balaam akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balak, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balak wakasema, Balaam anakataa kuja pamoja nasi. Bwana asifiwe. Inaonekana sawa, lakini sijui kama mshacheza kitu inaitwa broken telephone. Bwana asifiwe. Angalia kile Bwana ameambia Balaam. Amemwambia usilaani watu hao. Akamwambia watu hao wamebarikiwa. Na akamwambia Balaam usiende nao, usilaani watu hao kwa sababu watu hao wamebarikiwa. Bwana asifiwe. But kile Balaam anaambia hawa watu wametumwa, anawaambia Mungu amekataa niende. Bwana asifiwe. Anaficha kuwaambia ya kwamba Bwana amesema hawa watu wasilaaniwe. Meaning to put a stop kwa whatever wanajaribu. Bwana apewe sifa. Angalisema exactly kile Bwana amemwambia kwamba hawa watu wameambiwa kwamba wamebarikiwa, wasilaaniwe, period. Bwana asifiwe. But yeye anasema Bwana amekataa niende. Ni kama nilienda nikamuuliza nikaambiwa no, don't go. Bwana apewe sifa. Amepeana just a part of ile message amepewa. Wakuu wanaenda kwa mfalme. Nao tena tunaona broken telephone tena. Bwana asifiwe. Balaam amekataa kuja. Bwana asifiwe. Hawasemi ya kwamba amekatazwa na Mungu kuja. Wanaenda kusema amekataa kuja. Kwa hivyo message ile inaenda kwa Balak ni kwamba huu jamaa ndiye amesema hataki kuja. Kwa hivyo what goes into the mind of Balak? Labda anataka pesa mingi. Bwana asifiwe. Labda hiyo ni negotiation. We have now started a negotiation. Probably sikumpatia ya kutosha. Wacha nimuongezee fedha. Kwa hivyo what goes to Balak ni tofauti na kile Bwana amesema. Bwana apewe sifa. Na Balaam mwenyewe kumbuka sio mtu mjinga. Huyu jamaa I'm sure he knows. Kwa hivyo hii kitu hataki ipotee. Kwenda biashara. Bwana asifiwe. Hawaambii no. Bwana asifiwe. Sababu kuna tumatoleo tutatoka hapa. Kuna heshima fulani hao watu wametumwa na mfalme. Can you imagine ni Ruto ametumana na anakuita wewe kwa jina. Bwana asifiwe. Hawezi tena kusema hiyo kazi hiyo no. Mungu amesema haiwezekani. So the way anaisema ni kama there is still a chance. We can work out something. Bwana apewe sifa. Huyu jamaa alipenda uovu. Ni mtu ambaye alipenda pesa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa amepeana ujumbe. Hapeani the full message. Nao pia wanapofika, badala ya kuambia mfalme huyo amekatazwa na Mungu kuja, anasema ni yeye amekataa. Bwana asifiwe. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balak wakasema, Balaam anakataa kuja pamoja nasi. He's refusing to come. Bwana asifiwe. Kwa hivyo message ile imefika kwa Balak, immediately tunaona the way Balak ana react ni kama okay, what do we do? Basi tumuongezee kitu. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaona sasa kwa 15 inasemaje?
Ningĩ Balaki akĩrekia anene angĩ aingĩ makĩria, o na marĩ igweta kũrĩ acio a mbere.
Kwa hivyo kile Balak anafanya ni kwamba now he's reacting kwa vile Balaam amekataa, hiyo ndio ana react kwayo. Bwana apewe sifa. Na sasa anatuma watu wengine, soma 15 to 17.
Nao magĩgĩkinya kwĩ Balamu makĩmwĩra atĩrĩ, Balaki wa Ziporu oiga ũũ, ndagũthaitha hatikagĩe ũndũ o na ũrĩkũ wa kũgiria ũke kũrĩ niĩ, nĩ ũndũ nĩngũgũtũũgĩria ũtĩĩke mũno, o naguo ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩnjĩra nĩngũwĩka.
Bwana asifiwe.
Tondũ ũcio ndagũthaitha ũke ũnumĩre andũ aya.
Basi Balak ana react kwa sababu wewe ni kama una negotiate. Hata ukienda kuambia mtu unauza hii ngapi, ni pesa fulani. Mimi niko na hii, wewe uko na ngapi? So ni kama negotiation kati sasa ya Balak, yeye kile anafanya ana negotiate. It's like ni kama kusema what will it take kuku uje kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Balak akatuma wakuu mara ya pili wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Sababu sasa ni kama anything, wacha nione kama atakuja nikimtumia watu wakubwa zaidi. Wakamfikiria Balaam Wakamwambia, Balak mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie. Let not anything ikuzuie kuja kwangu. Bwana asifiwe. Kumbuka ni Mungu already amemzuia. Hiyo ni reason enough. Bwana asifiwe. Sababu Bwana ndiye amesema, hiyo already imetosha. But Balak sidhani anajua ule ni Mungu amemkataza. Bwana asifiwe. Lakini anasema usiache jambo lolote likuzuie kuja kwangu. Balaam, maana nitakufanyiza heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Bwana asifiwe. I'm sure hiyo maneno Balaam alipokuwa akisikia alikuwa na meza mate. Hata sasa inasemekana zaidi ya pesa ile imetolewa, kuna hata hii ingine imeongezewa ya kwamba nitakufanyia whatever you ask. Bwana asifiwe. Nikawa unapatiwa check ambayo haina manamba, unaambiwa wewe jaza sufuri pale, ongezea kile unataka. Kwa hivyo sasa anaambiwa atapewa chochote. Hii lugha of course inafurahisha Balaam. Ni mtu tumeshasoma kwamba ako na tamaa. Bwana asifiwe. Na hajasema kwamba ni Mungu amemkataza. Ada hiyo sasa imeongezewa. Kuna ahadi ya kuheshimishwa na mfalme. Bwana asifiwe. Hebu imagine mfalme mwenyewe atakuinua. Yeye ndiye atakupatia hiyo honor. Bwana apewe sifa. Nitafanya chochote utakachoniambia, whatever you ask, nitakufanyia. Taja bei yako. Bwana asifiwe. Say what you want, but whatever it takes, Balaam lazima ukuje. Bwana apewe sifa. Usizuli jambo lolote lisikuzuie. Na unaambia hivi mtu amependa uchumi, shopping. Bwana asifiwe. What does he do? Ngoja nirudi kwa Mungu. Hebu imagine umeshaambiwa no, but unaenda kutafuta tena an opinion. Bwana asifiwe. Ni kama okay, ngoja, I'm not saying no, lakini ngojeni. Anaenda tena kwa Mungu kuuliza swali. Bwana asifiwe. Soma 18 to 20.
Nake Balamu agĩcokia akĩra ndungata icio cia Balaki atĩrĩ, ona Balaki angĩhe nyũmba yake ĩiyũrĩte betha na thahabu-rĩ, ndingĩhota kwagarara kiugo kĩa Jehova Ngai wakwa atĩ njĩke ũndũ ona ũrĩkũ wa gũkĩnyihia kana wa gũkĩongerera.
Hiyo siamini, lakini endelea.
Tondũ ũcio ndamũthaitha mũrare gũkũ ũtukũ ũyũ o na inyuĩ, nĩguo nyambe menye ũhoro ũrĩa Jehova ekũnjĩra makĩria. Nake Ngai agĩkĩrokera Balamu, agĩgĩkora Balamu ũtukũ akĩmwĩra atĩrĩ, kũngĩkorwo andũ acio nĩmokĩte gũgwĩta-rĩ, ũkĩra ũthiĩ nao, no rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngakwĩra wĩke noguo wiki ũgeka.
Ati Balaam akajibu akawaambia watumishi wa Balak, kama Balak angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Bwana asifiwe. Kwa mdomo ana sound mtu very straight. Bwana asifiwe. Na ni wengi by the way, hata mtu ambaye anakudanganya bado atakuzungumzia ni kama yeye huwa hana uongo ndani yake. Mimi hupenda ukweli na mambo ambayo ni laini, but utampata vingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, kwa sababu vile anaongea ndio ina sound genuine. Bwana asifiwe. But later on tutamsoma hata katika Revelation akitajwa. Balaam aliposhindwa kulaani wana wa Israel, alienda akaadvise Balak, the only way tutaweza watu ni kuwafanya watende dhambi. Bwana asifiwe. Which tutasoma katika Numbers 25. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliadvise wafanyie hivi so that waingie katika dhambi ya uasherati. In doing so wata lose favor na Mungu wao. Utawaweza. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo walifanya, na mpaka inatajwa katika Revelation 2:14. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo 2:14 Revelation.
Go to Revelation 2:14. Tusikie hapo malaika akinena.
No rĩrĩ, ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ, nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo magwatĩte ũrutani wa Balamu, ũrĩa warutire Balaki gũikia mĩhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli, atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano, ona mahũrage maraya.
Bwana asifiwe. Tunaona hapa ati, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balak atie ukwazo mbele ya Waisraeli. Kwa hivyo Balaam alimfunza Balak vile atatia ukwazo mbele ya Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni Balaam alimfunza. Na the reason why nasema siamini Balaam akiongea ni kama mtu straight, ni sababu if unajua Mungu alikuambia hawa watu wamebarikiwa wasilaaniwe, why would you advise vile mtawaangusha if ndani yako moyo wako ulikuwa msafi, knowing hiyo sio mapenzi ya Mungu kuwaangusha hawa ambao amewabariki. Bwana asifiwe. Which means he was dark. Kuna kitu ilikuwa dark ndani yake. Bwana asifiwe. Hakuwa mtu mzuri. Kutajwa mpaka kwa Revelation na njia kama hii inamaanisha kuna umeacha mark mbaya sana. Bwana asifiwe. Mpaka unakumbukwa kwa Revelation. Huyu jamaa mpaka kanisa inaambiwa iko na mafunzo kama yako. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Inaonyesha huyu jamaa hakika hakuwa mtu mzuri. Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa na kipawa, hata kama alikuwa anazungumziwa, but inside hakuwa mtu mzuri. Sio kusema mtu ako na kipawa osho ni malaika. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa na kipawa but ako na nia mbaya. Bwana asifiwe. Sio mtu mzuri. Na ndio unaona nikisema hapa vile anasema haezi enda kinyume na vile Mungu amesema. God ashamwambia nimebariki hawa watu. Then how do you go ahead na unaambia Balak fanya hivi, let us entice them this way. Sababu kuna watu walienda wakawa entice ili waingie katika mambo ya sanamu na mambo ya uzini. Bwana apewe sifa. Na katika kufanya hivyo Bwana akapiga wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo why would you do that kama unajua mapenzi ya Mungu ni kubariki wale watu? Ungesema mara moja hawa watu ni wa Mungu. It is God's will to bless them. Kama vile uliona akina Musa wakifanya wanapofika mahali na Bwana aliwaambia msipigane na hawa watu, ni watu wangu. Musa walienda kando, hata walipotolewa jeshi wao walipita kando, hawakupigana nao because God has said so, ni watu wake. Kwa hivyo hatuwezi kuwanyang'anya kile Mungu amewabariki. Bwana asifiwe. Na hiyo unaona tofauti ya mtu righteous na mtu muovu. Bwana asifiwe. Haya, hebu sasa tuendelee. Akasema haezi geuka. Hivyo ndiye anaambia watu. Basi oh, okay, endelea.
Balamu agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, I mean rũcinĩ.
Oh, umefika, wacha nisome kwanza hapo. Kwa hivyo basi sasa nawasihi kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Anarudi tena kwa Mungu kuambiwa zaidi kwa jambo ambayo ameshaelezwa clearly, it's a no. Bwana asifiwe. Lakini anarudi kuambiwa zaidi. Ni kama there is a chance bado nitaenda na nifanye vile nilikuwa nimeambiwa nifanye ndio nilipwe. Mungu akamjia Balaam usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi Bwana asifiwe. Kwa hivyo atasema tu aende, lakini atasema tu kile Mungu atamwambia, asiongeze ama asitoatoe. Haezi kulaani. Nakumbuka analipwa ndio alaani, lakini aseme only what Mungu amemwambia aseme. Bwana asifiwe. Mungu akikwambia enda, baada ya kukuambia usiende, lakini nao ukaenda ukamuomba tena na akakwambia enda, jiulize. Bwana asifiwe. Saa zingine uambiwe uende kwa uzuri. Bwana apewe sifa. Amekukataza jambo and you are still asking mpaka akwambia haya chukua. Bwana asifiwe. Sababu tumeona mara kwa mara akiachilia watu hata kwa dhambi yao ile wameinsist waendelee nayo. Bwana asifiwe. Akasema amewaachilia kwa hiyo ambao wametaka kutenda. Na sasa huyu anaambiwa, ashaambiwa no, lakini bado amerudi na sasa ameambiwa enda. Bwana apewe sifa. But chochote utasema, utasema only ile mimi nitakwambia useme.
Haya, tuendelee 21.
Balamu agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ agĩtandĩka ndigiri yake, agĩthiĩ na anene acio a Moabi. Nake Ngai agĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Balamu gũthiĩ nao. Mũraika wa Jehova agĩkĩrũgama handũ njĩra-inĩ amũgirie ahĩtũke. Na rĩrĩ, nĩ kũhaica ahaicĩte ndigiri ĩyo yake, na aarĩ na anake erĩ arĩa maarĩ ndungata ciake. Nayo ndigiri ĩgĩkĩona mũraika wa Jehova arũgamĩte njĩra-inĩ anyitĩte rũhiũ rwake rwa njora rwĩ rũcomore. Ndigiri ĩyo ĩgĩgĩkerũra na mwena ĩgĩthiĩ mũgũnda, nake Balamu akĩmĩgũtha nĩguo ĩcoke njĩra-inĩ.
Amen. Tunaona Balaam anaondoka asubuhi, anatandika punda wake akaenda pamoja na watu wa Moab. Hii kuambiwa tu hivyo, already ameamka asubuhi. Unajua mtu anaamka asubuhi ni mtu aliamka na hamu ya hiyo safari. Bwana asifiwe. Hii hata hakurudi tena kuuliza ati Bwana umesema niende na umekataa. Hii hata hakungoja second opinion. Hii alitoka mbio, ameenda. Sababu labda anaweza pata ile pesa ambayo alikuwa amewekewa. Ako na haraka, ametoka asubuhi, ametandika punda, hata si ati anangoja aongeleshwe tena. Ako na hamu labda ya kile ambacho anaenda kupokea. Sasa ametoka aende, na Bwana amekasirishwa na huyu Balaam. So there is a lot in Balaam ambayo Mungu hakufurahishwa nayo hata katika hii jambo. Na ndio unaona mara mingi tunafaa kujiuliza mioyo yetu iko wapi, katika kumtukuza Mungu ama katika benefits zile tunapata za kimwili. Na sasa Balaam ndio huyu ameenda. Hasira ya Bwana tunaambiwa ikawaka juu kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Kwa hivyo malaika anakuja kuzuia njia ya Balaam alipokuwa amepanda juu ya punda wake. Bwana asifiwe. 23 inasema na yule punda akamuona malaika. Umesoma 22? Hadi 23? Na yule punda akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaam akampiga punda ili kumrejeza njiani. Bwana asifiwe. Tunaona malaika ametokea mbele yake, na yule punda tunaona kwamba akaona malaika yuko mbele. Punda badala aendelee na njia, akapiga kona, akaingia kwa shamba. Na sasa Balaam akaanza kupiga punda kumrudisha kwa njia. Jambo fani hapa ni kwamba huyu mtu ambaye amekalia punda, huyo ndio muonaji, huyo ndio nabii. Nabii haoni malaika, punda ndiye anaona malaika. Bwana asifiwe. Punda ndiye ako na macho ya kiroho, anaona malaika. Nabii huyo ambaye analipwa pesa atoe unabii haoni. Angalia upofu wa kiroho, na yeye ndiye anaenda pale alipwe. Hata wangeenda kulipa punda. Bwana asifiwe. Sababu punda mwenyewe anaona. Bwana asifiwe. Na sasa huyu ameanza kumpiga amrudishe. Na kumbuka kwamba Balaam ni muonaji mashuhuri, ameitwa kutoka mbali na mfalme. Bwana asifiwe. Ametolewa mbali aje pale, na yuko busy anapiga punda arudi kwa njia. Yeye haoni kuna malaika kwa njia, na malaika amebeba upanga, na malaika anataka kummaliza yeye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo muonaji tunamuona akiwa na upofu wa kiroho, na punda ambaye ni mnyenyekevu pale, yeye ndiye anaona. Bwana asifiwe. Ni kama punda mwenyewe ndio yuko line up kwa hii safari. Tumeshasikia mara mingi ikisemekana mnaenda safari fulani, mnaenda maombi, msiende na unafikiria mambo ya nyumbani, enda ukiwa line up. Bwana asifiwe. Na ni kama punda ndiye amejitayarisha kwa safari, yuko line up. Nabii hayuko, yeye yuko nje, yuko nje ya horo. Bwana apewe sifa. Na sasa punda anaepuka malaika, anageuka kuacha njia ili kwamba hii hatari isipate Balaam na hata isimpate. Bwana apewe sifa. Hebu endelea 24 25.
Ningĩ mũraika wa Jehova akĩrũgama handũ mũriko-inĩ gatagatĩ ka mĩgũnda ĩĩrĩ ya mĩthabibũ handũ hairige mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Nayo ndigiri ĩyo ĩkĩona mũraika wa Jehova ĩkĩĩhatĩrĩria rũirigo-inĩ, ĩkĩhinyanĩrĩria kũgũrũ kwa Balamu na rũirigo rũu.
Ati kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, Tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaam mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Kwa hivyo tena malaika akatokea, na mahali malaika ametokea ni kama kusema upande huu kuna ukuta, upande huu kuna ukuta. Bwana asifiwe. Naye punda kujaribu kukwepa malaika, naye akapiga akaenda kando, lakini sasa akamfinya mguu Balaam kwa ukuta. Bwana apewe sifa. Na yule punda akasonga ukutani, akamseta mguu wa Balaam. Punda anajaribu kuepuka upanga. Hasira again ya Balaam ikawaka, na akaendelea kumpiga huu punda tena mara ya pili. Bwana asifiwe. Kile tunaona hapa ni kwamba Balaam wakati anampiga huu punda arudi kwa njia, akona hasira ndio. Punda huyu ni kama hamtii yeye Balaam. Bwana asifiwe. Haendi vile Balaam anataka aende. But instead of Balaam kujiuliza kuna jambo gani inaendelea, there is something not right, kuna kitu sio ya kawaida, huu punda kwa nini anaenda vile anaenda? Ni mtumishi, ni mtu ambaye ndiye tunaona ati ako na kipawa, but there is no discernment ya kwamba kuna jambo sio right. Bwana apewe sifa. Hata angesimama kwanza aulize ni jambo gani inaendelea, but instead yeye bado anaendelea kupiga punda wake afuate njia. Bwana apewe sifa. Na punda ni kuhepa, anahepa huyu malaika ambaye yuko mbele. Hebu soma 26 27.
Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiathia kabere, akĩrũgama handũ hakunderu hatangĩgarũrũkĩka na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Nayo ndigiri ĩyo ĩkĩona mũraika wa Jehova ĩgĩkoma thĩ, Balamu arĩ o igũrũ rĩayo. Balamu agĩgĩcinwo nĩ marakara, akĩmĩgũtha na rũthanju rwake.
Ati sasa tunaona malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Kwa hivyo mahali malaika amesimama sasa, punda haezi kuhepa upande huu ama upande huu. Mahali penyewe ni pembamba, ni kumaanisha malaika sasa hakuna njia unaweza mhepa, utabidi aje mbele yake. Bwana apewe sifa. Ati yule punda akamuona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaam. Hasira ya Balaam ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo punda anapoona malaika yuko pale mbele, analala chini. Total surrender. Bwana asifiwe. Sababu amekuwa akijaribu kuhepa, sasa ameshindwa. Punda mwenyewe ikabidi alale chini. Bwana asifiwe. Na hebu angalia hii picha. Kutoka mbali tukiangalia hiyo picha tutaona malaika amesimama hapa, punda yuko mbele ya malaika, punda amelala chini, punda amesujudu. Bwana asifiwe. Mwonaji yuko busy na mti anapiga, haoni glory iko hapa mbele. Bwana asifiwe. Huyu yuko busy anapiga, punda amesujudu, malaika wa Mungu yuko hapa. Bwana asifiwe. Na huyu mwonaji ambaye ndiye analipwa afanye hii kazi haoni chochote. Utie kitu ananyita. Bwana asifiwe. Haelewi nini inaendelea kiroho. Mambo inafanyika inampita, na yeye ndiye anaenda kutatulia wale wengine mambo ya kiroho. Bwana apewe sifa. Punda ako pale naye anampiga, sababu punda huyu sasa ni kama amekuwa mwiba kwa Balaam. Anamkataza kuendelea na safari, anamchelewesha, anamwaibisha mbele za watu. Bwana asifiwe. I want, sababu hata kuna mtu anaweza shindwaje? Nekee Balaam. Nini na punda? Nini mnaulizana na punda? Sababu wengine ni kwenda wanaenda, yeye yuko kule, mpaka punda amekataa kwenda, bado wanachapa punda na hasira. Maze biashara ile pesa zile zinamngoja na huyu jamaa anamzuia. Bwana asifiwe. Jamaa ako na hasira. Sasa ni kuchapa na chapa mpaka huyo jamaa hawezi taka kuwekelea mkono akitoka hapo. Bwana asifiwe. Ametandika punda, haelewi. Anachukua punda ni kama punda ndio adui yake. Bwana asifiwe. Huyu ndiye amesimama kati yangu na ile pesa iko kule. Bwana asifiwe. Nyawe amepiga, ni kama amemzuia mambo mazuri. Bwana asifiwe. Na huyu punda tena anamfanya aonekane. Imagine umekuja kuchukuliwa na wakubwa wa mfalme.
Hakika punda anamwaibisha mbele ya hao watu. Bwana asifiwe. Dignitaries wako pale. Enyewe watu hawezi taka gari yako unajaribu kuhakisha inakataa na uko na dignitaries pale. Na unahakisha inatoa moshi. Mpaka wanakuuliza, ndugu, shida gani tukupatie lift? Ni aibu. Sasa lakini anachapa, anapiga punda. Punda anamwestia time. Bwana asifiwe. You're wasting time. Sababu kumbuka aliamka asubuhi ndiye aende hii safari. Sasa huu punda amelala njiani, amekataa kwenda. Yaani akili yako iko so fixed kwa ile dhambi unatenda, hata uoni unapojaribu kuokolewa. You do not even see ya kwamba ni kuokolewa unaokolewa. The reason huu punda yuko chini ni wewe anaokoa. Bwana asifiwe. But yeye anapiga yule tu ambaye anamuokoa. Bwana apewe sifa. Akaendelea kumpiga. Hebu tusome 28 to 30.
Nake Jehova agĩtumũra ndigiri ĩyo kanua, ĩgĩkĩũria Balamu atĩrĩ, kaĩ ngwĩkĩte atĩa nĩkĩo ũkũngũtha mahinda maya matatũ? Nake Balamu agĩkĩĩra ndigiri ĩyo atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩũningĩte itherũ ihunyũku, na ingiuma na rũhiũ rwa njora guoko-rĩ, nĩingĩkũũragĩte rĩu. Ningĩ ndigiri ĩyo ĩkĩĩra Balamu atĩrĩ, githĩ niĩ ti niĩ ndigiri yaku ĩrĩa ũtũire ũhaicaga matukũ maku mothe o nginya ũmũthĩ? Ndĩ ndamenyera gũgwĩka ũguo o na rĩ? Agĩkiuga aca.
Bwana asifiwe. Yaani hata sisi tunaona kuna jambo Balaam jana hakuwa sawa. Bwana asifiwe. Bwana akafungua kinywa cha yule punda, yeye akamwambia Balaam, nimekutenda nini hata kunipiga mara tatu hizi? Balaam akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningalikuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa hivi. Bwana apewe sifa. Huyu jamaa hashangai punda anazungumza. Bwana asifiwe. Akili yake iko kwa ile jambo anataka kwenda kufanya. Yeye haimshangazi punda anazungumza, mpaka anaanza kujibizana na punda. Bwana asifiwe. Na punda mwenyewe in fact anamuuliza, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hii? Ni kama punda anamkemea kwa ukatili wake. He's very cruel. Bwana asifiwe. Unapiga punda mpaka punda anamuuliza kwa nini anampiga, nimekutenda nini hata umenipiga mara tatu hizi? Ni kama punda amehesabu leo hii ni ya tatu. Bwana asifiwe. Anamwambia, lakini ni kama huu jamaa kiburi chake kimempofusha hata haoni what is happening. Yaani ni kama kusema ni example ya mtu ametupa line. Huyu mtu anahitaji kukua delivered tena. Bwana asifiwe. Arudishwe kwa njia za Mungu because he's out. Bwana asifiwe. Sasa anasema kwa nini na yeye bado anazungumziwa hivyo, akati punda anamuuliza hivyo. What is funny ni kwamba naye anajibu. Bwana asifiwe. Anajibu punda. Na punda huyu ni kuzungumza, anazungumza. Bwana asifiwe. Ni kama utambuzi wake ni kama umedumizwa kiasi. He's a bit dull. Haoni what is happening. Bwana asifiwe. Ameanza kujibu na anajibu punda mwenyewe anapomuuliza, anajibu. Yeye kile tu anaona ni vile punda mwenyewe amemfedhehesha hadharani. Bwana asifiwe. Amemuhaibisha mbele za watu. Na anasema kwamba anatamani angalikuwa na upanga mkononi mwake, sababu kama angekuwa na upanga, Balaam anasema angemuua huyo punda. Bwana asifiwe. And what is funny ni kwamba hiyo upanga anaitisha angekuwa nayo iko mbele yake na inangoja kummaliza yeye. Bwana asifiwe. Hau mbele kwena malaika na ameshika upanga. Bwana asifiwe. Kile anaitisha amalize punda ndio iko mbele yake inangoja kummaliza. Bwana apewe sifa. Na huyu anateta na yeye ndio yule anamuokoa. Bwana asifiwe. Na ati kama angekuwa na upanga angemuua. Alafu tunaona hapo yule punda akamwambia Balaam, je, si mimi punda wako nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kutenda hayo. Bwana asifiwe. Punda anamuuliza swali, na kitu fulani ni kwamba Balaam anajibu swali ya punda. Punda anaonesha logic katika maswali ile anauliza. Sababu ni kama kumuuliza aje, ushaona hii ikifanyika tena? Ni kama jiulize nini inaendelea, ndugu. Bwana asifiwe. Ushaona nikibehave hivi tena? Naye Balaam na hiyo hasira ananyamaza. Hapana.
Bwana asifiwe. La, sijaona. Bwana asifiwe. Yaani anauliza ni kama punda ako na logic kuliko nabii, kuliko mtumishi wa Mungu, mtu ambaye amepewa heshima hata na mfalme. Lakini punda anamuuliza swali, wewe jiulize, umeona jambo kama hii tena? Nasema la. Bwana asifiwe. Miaka hiyo yote amekuwa na huyo punda, hajaona hiyo jambo. Punda anazungumza maneno, yaani ni kama hata kama ni mtumishi unaweza sema huu punda hata ndiye ana sound mtumishi wa Mungu, sio huu jamaa. Bwana asifiwe. Number one, ako na macho ya kiroho ya kuona na ako na sense ya kuheshimu hata malaika mpaka anasimama. Bwana apewe sifa. Kuliko huyu ambaye bado anang'ang'ana safari iendelee na mbele kuna hatari. Bwana apewe sifa. Akasema la. Hebu tusome 31 to 33.
Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩhingũra Balamu maitho, akĩona mũraika wa Jehova arũgamĩte njĩra-inĩ, anyitĩte rũhiũ rwa njora na guoko rwĩ rũcomore.
Ati endelea.
Agĩkĩinainia mũtwe, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmũũria atĩrĩ, wagũtha ndigiri yaku mahinda macio matatũ nĩ ũndũ kĩ? Atĩrĩrĩ, njũkĩte gũkũgiria ũhĩtũke, nĩgũkorwo nĩnyonete mĩthiĩre yaku ĩrĩ ya ũremi. Nayo ndigiri ĩno nĩ kuona ĩnyonire, yakerũra yanjeherera mahinda macio matatũ. Na tiga ĩkerũrire yanjeherera rĩ, ti-itherũ rĩu nĩingĩkũũragĩte, noyo ndĩmĩhonokie, ndĩmĩtige ĩrĩ muoyo.
Amen. Ati ndipo Bwana akafunua macho ya Balaam. So hivyo katika hiyo hasira na katika argument yake na punda, sijui kama watu waliona huyu jamaa anaongea na punda, labda kwa mbali. Tumeona conversation, anamuongelesha akisema vile nikiwa na upanga ningekuua wewe. Mpaka hapo anajibu. Malaika napo sasa wakati huo akati aliulizwa swali na punda akajibu. Ndipo Bwana akafungua macho ya Balaam akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Kwa hivyo hatimaye Balaam akaona kile punda amekuwa akiona all this time. Bwana asifiwe. Wakati huu wote kumbe punda amekuwa akiona huyu malaika. Amefunguliwa macho sasa ya kiroho na akaona malaika, na mara moja akainama na akaanguka kifudifudi mbele ya malaika. Bwana asifiwe. Ni kama tu kukiri mara moja ndani yake ya kwamba actually I have made a mistake. Bwana asifiwe. Makosa ni yangu. Ameona hakika huyu punda kuna jambo alikuwa ameona. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Now we see again Balaam akiambiwa kuhusu njia zake na kwamba njia zake ni potovu machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Tumeona mpaka kwa Revelation ikitajwa, tumeona hapa ikitajwa, tumeona hata kwa Second Peter ikitajwa, hata katika kitabu cha Jude bado ametajwa Balaam. Bwana asifiwe. Na njia hizi zake ambazo sio nzuri. Akasema kwamba njia zake ni potovu na akathibitisha kusudi la kusimama kwa punda. Kwa hivyo punda alikuwa anasimama sababu ni mimi nimesimama mbele yake. Bwana asifiwe. Na amefichua upotovu wa maadili wa Balaam. Njia yake anasemekana kwamba ilikuwa imepotoka mbele za Bwana, na angeleta hukumu. In fact, hukumu ya Mungu already kama ilikuwa ishashuka aangamizwe, lakini punda ndiye amemuokoa Balaam na upanga. Bwana asifiwe. Na Balaam, kumbuka, amepiga huyu punda sana, na punda mwenyewe ndiye amemuokoa kutokana na hasira ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa macho yake ikawa ya kufunguka. Ameshika punda Balaam akamwambia malaika. Oh, unasoma 33? 34, sorry. Unasoma 34
Balamu agĩkĩĩra mũraika ũcio wa Jehova atĩrĩ, nĩnjĩhĩtie nĩ ũndũ ndikũĩ atĩ nĩũrũgamĩte njĩra-inĩ nĩguo ũngirie thiĩ, na tondũ ũcio kũngĩkorwo ũguo njĩkĩte nĩũgũkĩiguithia ũũru-rĩ, nĩngũhũndũka.
mpaka 35. Ati Balaam akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, Maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Malaika wa Bwana akamwambia Balaam, enenda pamoja na watu hawa, lakini lile neno nitakalokuambia ndilo utakalosema. Basi Balaam akaenda pamoja na wakuu wa Balak. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tishio la hukumu lilimfanya kunyenyekea. Aliona ya kwamba maisha yake kweli ilikuwa hatarini, kuna upanga ulikuwa mbele yake tayari kumwangamiza. Na anazungumza, yani hata vile anazungumza, okay, in a way he doesn't sound ni kama anaelewa kwamba hata kwa hiyo safari anamchukiza Mungu, sababu alikuwa shakatazwa kwenda. Bwana apewe sifa. Na sasa anajitolea kurudi, basi nirudi. Lakini malaika akamwambia, akamwamuru aendelee na safari ya kwenda kwa Balak, lakini anene tu kile malaika atampatia kunena. Hebu endelea.
Nake Balaki aigua atĩ Balamu nĩokĩte, akiumagara akamũthagathaganie itũũra-inĩ rĩa Moabi rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ o kũu Arinoni, rĩrĩa rĩarigĩrĩirie o mũhaka-inĩ ũcio.
Soma mpaka 37.
Nake Balaki agĩkĩũria Balamu atĩrĩ, githĩ ndiagũkũrekereirie andũ aya kĩo mũno nĩguo moke magwĩte? Wakĩregire gũka nĩ ũndũ kĩ? Githĩ ndũĩ atĩ ti-itherũ ndahota gũgũtũũgĩria ũtĩĩke? Nake Balamu akĩĩra Balaki atĩrĩ, rĩu nĩndagĩũka, no rĩrĩ, kaĩ ndĩkĩrĩ na hinya o na ũrĩkũ wa kuuga ũndũ o na ũmwe wakwa niĩ mwene? Ũhoro ũrĩa Ngai akanjĩkĩra kanua-inĩ gakwa-rĩ, noguo wiki ngaaria.
Ati Balak aliposikia kuwa Balaam amefika kutoka kwenda, akatoka kwenda kumlaki mpaka mji wa Moab ulioko katika mpaka wa Arnoni, ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo. Balaki akamwambia Balaam, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyizia heshima nyingi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Balak, kumbuka, alikuwa ni mfalme. Aliposikia kwamba Balaam amefika, kama kawaida mgeni ndio hukuja mpaka mahali mfalme yuko. But tunaona mfalme ndiye anatoka kwenda kumlaki huyu mgeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mfalme alikuwa na hamu sana ya Balaam kuja, sababu Balaam kuja ni kumaanisha ataweza Israeli. Bwana asifiwe. Sababu huyu amekuja ndiye atamlaania adui zake na yeye atashinda. Sasa hakungoja, ameenda kumlaki mgeni. Sasa ni kama anaona kuna ushindi. Bwana asifiwe. Alitaka sana huduma ya Balaam na anamuonyesha Balaam heshima. Bwana asifiwe. Na hata mara ya kwanza tunaona Balak alidhania kwamba kusita kwa Balaam labda ni sababu ya ile fedha ilikuwa inatolewa. Sababu anamuuliza, ama hapa tunaona akimhakikishia kwamba yeye mfalme anaweza kumuinua Balaam. Bwana asifiwe. I can promote you to great honor. Anamhakikishia, sababu tukiangalia vile mfalme anamuuliza, anasema Balaki akamwambia, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyizia heshima nyingi? Did you think siwezi nikakulipa? Siwezi nikakufanyia heshima? Bwana asifiwe. Uliona ni kama siwezi nikakuinua. Kwa hivyo ni kama Balak alidhania huyu jamaa amekataa kuja sababu labda haoni ni kama nitamlipa ya kutosha. Bwana apewe sifa. Which is not the case. Kuna jambo Balaam haambii Balak, hamwambii Mungu alisema hawa watu ni wakubarikiwa, sio wakulaaniwa. Bwana apewe sifa. He should have made that very very clear. Hebu endelea 38.
Nake Balamu akĩĩra Balaki atĩrĩ, Nake Balamu akĩĩra Balaki atĩrĩ, rĩu nĩndagĩũka, no rĩrĩ, kaĩ ndĩkĩrĩ na hinya o na ũrĩkũ wa kuuga ũndũ o na ũmwe wakwa niĩ mwene?
Soma tu mpaka 41.
Ũhoro ũrĩa Ngai akanjĩkĩra kanua-inĩ gakwa-rĩ, noguo wiki ngaaria. Nake Balamu magĩgĩtwarana na Balaki magĩgĩkinya Kiriathi Huzothu. Nake Balaki agĩgĩthĩnjithia ndegwa o na mbũri cia igongona, agĩtwarithĩria Balamu o na anene arĩa Marĩ hamwe nake nyama ciacio. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ Balaki akĩroka kuoya Balamu, akĩmũtwara igũrũ kũndũ gũtũũgĩru matĩri-inĩ ma Baali. Nake akĩona andũ acio monganĩte nginya o arĩa marigĩtie mũthia-inĩ wao.
Ati Balaam akamwambia Balak, tazama nimekujia. Je, mimi sasa nina uwezo wowote wa kusema neno lolote? Neno lile Mungu atakalolitia kinywani mwangu ndilo nitakalolisema. Kwa hivyo Balaam anamuonyesha Balak ya kwamba uwezo wa kulaani itakuwa haiko katika udhibiti wake, sio yeye atalaani kulingana na mapenzi yake. Ndiye anaambia Balak ya kwamba anything itatoka ndani yake, atasema tu yale ambayo Bwana amemnenea. Bwana apewe sifa. Kumbuka ameshatishwa na malaika, ameona malaika njiani na malaika amemkumbusha kile chote utasema, sema ile mimi nimekuambia. Bwana asifiwe. Na sasa anamwambia Balak the same thing, sitasema isipokuwa tu ile ambayo Bwana amesema ni nene. Bwana apewe sifa. Na kumbuka kwamba hata asingelienda, asingalifika hapa, angekuwa ashasema it's a no. Bwana asifiwe. Alafu 39, Balaam akaenda pamoja na Balak wakafika Kiriath Husothi. Balaki akachinja ng'ombe na kondoo, akampeleka Balaam na wale wakuu waliokuwa pamoja naye. Ikawa asubuhi, Balak akamchukua Balaam akampandisha hata mahali pa juu pa Bali. Kutoka huko akawaona watu hata pande zao za mwisho. Kwa hivyo sasa wakaenda wakiwa pamoja mpaka Kiriath Huzoth. Balak anatoa dhabihu labda kwa miungu yake hiyo ya Moab, sababu tunaona akichinja kule. Na asubuhi Balak anamchukua Balaam na anampeleka mpaka mahali hapo ambapo labda ni mahali pao patakatifu, mahali labda wanafanya sacrifices zao, sababu ni mahali pa Baal. Na Balaam anapandishwa pale ili aweze kuona, kutazama chini, aone Israel mahali iko. Bwana asifiwe. Na kuwalaani wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Ili waweze kushindwa vitani wanapopigana na Moab, Moab aweze kuwashinda, wasiweze kusimama dhidi ya adui wao. Ameletwa for that purpose, awalaani. Sasa mahali walikuwa juu, angeweza kuona Israel wakiwa kule chini, na sasa yuko pale, ameletwa pale. Kumbuka amekuja ili alaani wale watu washindwe. Na katika hii yote, hii kazi yote inaendelea. Kumbuka Israel hawajui nini inaendelea. Bwana asifiwe. Wao mahali wamekaa, maisha yao inaendelea. Wao wanaendelea wakitukuza Mungu, wanaendelea labda wakimwambia asanti kwa ushindi. But kuna mtu halali, kuna mtu hana amani, kuna mtu ambaye analipana, ametoa pesa ili kulaani Israel. Bwana apewe sifa. Lakini Israel hawaelewi, na Mungu kumbe yuko kule na adui zao, anajaribu kuambia we usiwalaani. Bwana apewe sifa. Kile inapangwa gizani Israel hawajui, lakini Bwana anajua, na Bwana anawapigania. Bwana anajaribu kupinga Balaam mpaka hata amemtokea na upanga. Israel hawajui kwamba Mungu anawapigania. Bwana asifiwe. That is why it's so good kutembea ndani ya Bwana, sababu hata tumeketi hapa, hujui ni nini imepangwa, hujui nani amelipwa pesa ngapi, hujui nani ametoa fedha, nani halali, nani anasumbuka wakati wote sababu ya ile ushindi uko nao ama zile baraka unaenda ukibarikiwa. Anaona jana ulibarikiwa hivi, leo umebarikiwa hivi, anasema ai, huyu jamaa vile anakuja atapata kila kitu. Sasa hujui ni nani amekuingilia ama amesimamisha vita za roho against you. But how do we protect ourselves? Bwana asifiwe. Baki ndani ya Bwana. Be righteous in God. Bwana asifiwe. Kaa bado ukiwa ndani ya Bwana. Wacha yeye ndiye aone adui zako awakemee. Bwana asifiwe. Ati ukiamka asubuhi hata hujui ya kwamba kuna mtu alikuwa karibu kukatwa na panga. Hujui ni mtu, kuna mtu ambaye amekemewa na punda. Bwana apewe sifa. You don't know. Kuna mtu mikosi inampata but ni sababu anazuiliwa juu ya ile ubaya ako nayo juu yako. Israel hata tujawaona, hata tujasoma kuhusu Musa. Mahali wako, they are just doing what God amewapatia. Na Mungu pande hii anawapigania. Bwana asifiwe. Ni jambo nzuri ndugu na dada kukaa ndani ya Bwana. Sababu wakati kumbuka sisi hulala lakini Bwana halali. Sisi hatuna nguvu lakini Bwana ako na nguvu. Na yeye ndiye anatupigania hata gizani. Bwana asifiwe. Hebu tufurahie tukiwa mkononi mwake. Tafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.